Katika jina la Yesu Kristo tunatisha kila nguvu za giza, tunatisha nguvu zozote zilizo kinyume na Mungu, tunatisha kila utawala ulio kinyume na Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaalika neema ya Mungu aliye hai, ninaalika moto lao, ninaalika neema ya moto, moto kutoka mbinguni upite kila kona, ukifanyika security katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasihi neema yako Mungu, uweza wako na nguvu zako, nikiomba na kuamini. Mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Mimi ni mchungaji ambaye nimetumwa na Mungu kutoka Njombe. Nimeletwa hapa. Barikiwa sana Mzee Shayo kwa kunipokea na kunipa mahali hapo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia naomba niende kwenye neno bila kuchelewesha muda. Barikiwe sana mchungaji Riziki, barikiwe sana mchungaji hapo. Naomba nisome kitabu cha Isaya 1:18. Tuone Mungu anasema nini na sisi muda huu na majira haya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18 nitasoma.
18 tu, unasemaje?
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Biblia inasema haya njooni tusemezane, asema Bwana majeshi. Naam,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie usalama upo. Mshike tena mkono, mtikise, mwambie usalama upo. Mwambie vipi Yesu akishuka sasa hivi kukuchukua unaenda wapi? Hebu usimuogope, usimuogope, mshike mkono namna hii. Alafu ukiona anashusha macho mshushie tena, mwambie Yesu akishuka sasa hivi unaenda wapi? Mwambie wewe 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 wewe. Hebu sema hai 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 hai. Hebu tulia sasa, hai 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 hai. Sikiliza mtu wa Mungu wa Itezi, Bwana amekuletea neema nyingine kwa wakati huu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema haijalishi dhambi zako zitakuwa nyekundu kama nini, zitakuwa kama damu, lakini Bwana bado kuna neema ambayo inaweza kukusaidia. Bado kuna neema inaweza kukuokoa. Bado kuna neema inaweza kukutoa katikati ya dhambi. Sikiliza nikwambie, mwanaume Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kazi moja, kukutoa wewe katika mateso, kukutoa wewe katika vifungo, kukusamehe dhambi zako ili uwe safi. Anaelewa? Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu za kutisha, bado kuna nafasi ya Yesu kutengeneza. Anaweza kukusaidia, anaweza kukubadilisha. Hebu mgeukie jirani yako mwambie bado muda unao. Hebu mshike jirani yako mwambie bado muda unao. Mwambie badilika mapema. Mwambie damu ya Yesu inanena mema. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Nataka nikwambie wewe mtu wa Itezi, Pastor Nyundo, nimetumwa na Bwana kutoka